Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ya, nashukuru Mungu kwa ajili ya hii nafasi. Namshukuru pia kwa ukuu na wema wake ameturuhusu tufike mahali hapa Jumapili ya leo. Mungu ana neno nami na akona neno na wewe, na ni vyema tuombe alafu tuangalie ni neno gani ambalo Baba aliye juu amekusudia kuzungumza na mimi na amekusudia kuzungumza na wewe pia. Tuamini, tuombe alafu tuingie katika ujumbe wa leo. E Bwana Mungu wa baba zetu Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu uliye juu sana, uliye mtakatifu, zaidi yako Bwana hakuna mwingine. Wewe ndiye unayestahili kuinuliwa na kutukuzwa Bwana. Mungu, unasema utukufu wako hauwezi ukaushiriki na sanamu Bwana, isipokuwa wanao ambao wanatii sauti yako na kutembea katika njia za haki. Mungu, naomba ukaponde mioyo yetu Bwana. Enda ukatupe huzuni ya kiungu ambayo inatuleta karibu na wewe Bwana. Enda ukazungumze nasi kupitia neno lako. Enda ukamkemee yule mwovu ibilisi shetani Bwana, katika jina la Yesu Kristo, yule ambaye analeta kutokuelewa na kuchanganyikiwa katika mawazo na mioyo ya wanadamu. Mungu, enda ukajitwalie utukufu kutoka kila nafsi ambayo imetembea na kufika mahali hapa Bwana. Si jambo la kawaida Bwana, ni ukuu na neema yako ambao Bwana unaimimina kwa wanadamu. Mungu, naomba kwa ajili ya huu mtaa wa Kisimani Bwana, mtaa ambao ulevi umekithiri mizizi Bwana. Mungu, enda ukawasaidia walevi wote Bwana, wageuke kutoka njia ambazo hazikupendezi Bwana, watoke hata katika uzinzi na uasherati Bwana, wakapate kutembea katika mawazo yako na njia zako, njia za haki Bwana. Mungu, unasema upendezwi na dhambi Bwana, unasema pia ufurahishwi na kifo cha mtu mwovu Bwana. Moyo wako ni wanadamu watubu Bwana, wageuke na watembee katika njia ambazo zinakupendeza Bwana. Mungu, enda ukatunyenyekeze Bwana, enda ukavunje kila aina ya kiburi na ujeuri katika mioyo ya wanadamu. Tafadhali ya Mungu, naomba rehema zako zikawe nasi Bwana. Enda ukanene nasi kupitia neno lako. Enda ukaonyeshe wana wa ibilisi ni kina nani na wana wako ni kina nani Bwana. Tafadhali ya Mungu uliye juu sana, enda ukajitwalie utukufu kupitia neno ambalo linaenda kunenwa hapa kupitia chombo kidhaifu ambacho tumekichagua Bwana kwa neema. Enda ukatusaidie Bwana. Enda ukaweke nia zetu mahali pamoja nawe Bwana. Enda ukaondoe kila roho ambayo inakatana na neno lako Bwana. Mungu, enda ukatutakase, enda ukatuoshe kwa damu ya Yesu Kristo Bwana. Enda ukanipe hekima Bwana, ujasiri na imani wa kunena neno lako mahali hapa Bwana. Enda ukatusaidie Bwana. Enda ukamkumbuka hata mtumishi mahali ambapo umemtuma kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo. Acha kila ambacho ataenda kunena pale kupitia Roho yako Mtakatifu Bwana, watu wakapate kupokea Bwana, kukitendea haki Bwana. Maana unasema wakati unaachilia mvua katika ardhi, lazima ardhi itoe mazao Bwana. Neno lako Bwana acha likazae matunda mahali popote ambapo litaanguka Bwana. Naamini neno lako Mungu linaenda kuanguka katika moyo mzuri wenye rutuba ambao Bwana utazaa matunda mara 30 na hata 60 na 100 Bwana. Mungu, enda ukatusaidie Bwana, enda ukatupe ufunuo Bwana wa mwanao ambaye ni Yesu Kristo Bwana. Ni katika jina takatifu, jina la Yesu Kristo aliyeketi mkono wako wa kuume, aliye mkombozi na mwombezi wa wanadamu wote, tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Ujumbe wa leo title yake ni wana wa ibilisi na dhambi ya mauti. Wana wa ibilisi na dhambi ya mauti. Biblia inatuonyesha wazi kwamba kuna wana wa ibilisi na huwa kuna wana wa Mungu. Watu wote ni watu wa Mungu, lakini unafaa ujue kwamba kuna wana wa ibilisi na kuna wana wa Mungu. Tutaenda kuona kupitia maandiko. Acha tuanzie tu pale kwa kitabu ambacho ni waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana 3, tutasoma mstari wa 4 hadi wa 6.
Waraka ni wa kwanza wa Yohana 3, sura ni ya 3 mstari wa 4 hadi wa 6. Maandiko anasema kila mtu atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Lakini mwajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, wala ndani yake hamna dhambi. Kila mtu akae ndani yake atendi dhambi, kila mtu atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Huyu ni Yohana ambaye anazungumza kuhusu uasi ambao ni dhambi. Yohana anasema kila mtu atendaye dhambi anafanya uasi. Kwa hivyo nafaa nijue kwamba wakati ninatenda jambo ambalo si mapenzi ya Mungu, ama wakati ninatenda jambo ambalo ni chukizo mbele za Mungu, nafaa nijue kwamba ninafanya uasi, ninaasi dhidi ya Mungu, Mungu ambaye ni mtakatifu, Mungu ambaye hapendezwi na dhambi, Mungu ambaye kitu kichafu hakiwezi kukaribia katika maskani yake. Yohana anatuambia kupitia Roho wa Kristo kwamba kila mtu ambaye anatenda dhambi anafanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hivyo unafaa ujichunguze sana katika maisha yako ya kila siku. Ni jambo gani ambalo unalifanya na unalifanya kwa nini, na ni utukufu kwa Kristo ama unatukuza mwili wako ama unajifurahisha? Maana kama nitafanya lolote kinyume na amri ambazo Mungu ametupa, kama nitaenda kinyume na neno la Mungu, itakuwa nafanya uasi. Maana hata ukiangalia ndo dhambi ingie katika ulimwengu. Adamu alipewa neno la Mungu na Adamu akaenda kinyume na lile neno na akawa ameasi, na Mungu akamfukuza kutoka Edeni. Kwa hivyo mstari wa 5 inasema kwamba Yesu Kristo alidhihirishwa. Mungu alimdhihirisha Kristo kwetu ili Kristo haondoe kazi za shetani katika ulimwengu, ili Kristo aondoe uovu, aondoe dhambi. Maana ndani ya huyo Kristo hakuna dhambi. Lakini unafaa ujue kwamba Mungu alizichukua dhambi zako na za ulimwengu wote na akaziweka kwa mwili wa Yesu Kristo na akazihukumu pale ili akukomboe kutoka kwenye utumwa wa dhambi, ili usiendelee kukaa maisha ya dhambi, upate kuishi maisha ya haki. Kwa hivyo wakati naenda kinyume na neno la Mungu, nafaa nijue jambo la kwanza, na muasi Mungu na ninadhihaki damu ya Kristo ambayo ilinitakasa na ikanikomboa kutoka kwenye umauti wa dhambi. Tuweke akili zetu mahali hapa, maana Mungu anataka uelewe na nielewe. Mstari wa 6 inasema kwamba kila mtu akae ndani yake, kila mtu akae ndani yake Yesu Kristo atendi dhambi. Kila mtu ambaye anakaa ndani ya Yesu Kristo, wale ambao walitubu dhambi na wakageuka kutoka kwa dhambi na wakaamini kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo, hao ni watu ambao wanakaa ndani ya Kristo na Kristo anakaa ndani yao. Hao watu hawatendi dhambi za mauti. Hao watu hawawezi kujihusisha na dhambi ambayo inasababisha moyo wa Mungu huhuzunike. Maana kuna dhambi ya mauti na kuna dhambi isiyo ya mauti, na tutaenda kuona katika maandiko. Kwa hivyo unafaa uchunguze chochote ambacho unafanya ni nini. Maana kufanya dhambi ukijua kwamba hii ni dhambi na unaifanya kwa kukusudia, hiyo ni dhambi ya mauti mpendwa. Na unastahili hakika ushuke na uombe Mungu akupe rehema. Maana kama nitatenda hili nikijua ni mbaya mbele za Mungu, nitakuwa na dhihaki Yesu Kristo. Nitakuwa na dhihaki Yesu Kristo. Maana kutenda dhambi nikijua hii ni dhambi alafu nije kupiga magoti niombe Mungu msamaha, hiyo itakuwa ni sawa kurudisha Yesu Kristo msalabani mara ya pili, na haistahili. Haistahili kwako na haistahili kwangu ndugu. Kwa hivyo tujiangalie sana. Tujiangalie sana. Yeyote ambaye anakaa ndani ya Kristo huwa hatendi dhambi. Tuangalie kitabu ambacho ni Ayubu. Kuna kitu Ayubu anazungumza. Ayubu 15 mstari wake ni wa 14 hadi wa 16. Maandiko anasema kwamba kitabu ni Ayubu 15:14 to 16. Maandiko anasema kwamba mwanadamu ni kitu gani? Mwanadamu ni kitu gani hata aweze kuwa safi? Au yeye aliyezaliwa na mwanamke hata aweze kuwa mwadilifu? Kama Mungu hawaamini watakatifu wake, kama hata mbingu zenyewe si safi machoni pake.
Sembuze mwanadamu ambaye ni mwovu na mpotofu, ambaye hunywa uovu kama anywavyo maji. Ya, Ayubu anasema kwamba, Ayubu hapa anazungumza kuhusu dhambi ya asili, dhambi ambayo mwanadamu anazaliwa nayo. Ayubu anasema kwamba mwanadamu si safi mbele za Mungu. Anasema mwanadamu hawezi akawa safi isipokuwa mwanadamu akutane na Yesu Kristo na Mungu ampe toba. Yule mwanadamu hatubu na ageuke, aweke imani kwa Kristo ndo apate kuwa safi. Ayubu asemi kwamba huwezi kuwa safi mpaka mwisho wako, hapana. Ayubu anazungumzia ile dhambi ambayo tunazaliwa nayo. Anasema kwamba mwanadamu ni kitu gani? Kwa nini? Maana Ayubu anatambua asili yake ya kuzaliwa. Anajua kwamba siwezi nikawa safi kuliko hata malaika. Wakati anazungumzia wana wa Mungu anazungumza kuhusu malaika. Na tunajua vizuri malaika hawatendi dhambi, lakini Mungu anasema kwamba hata hao malaika, hao wanawake ambao ni malaika, anasema kwamba si safi. Mbingu hazitendi dhambi, lakini Mungu anasema mbingu si safi. Ni kitu gani Ayubu anataka kutuonyesha hapa? Pasipo mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke kukutana na Kristo na moyo wake upondwe na Mungu aondoe ule moyo wa jiwe, ampe moyo wa nyama na aweke Roho Mtakatifu wa Kristo ndani ya yule mwanadamu, yule mwanadamu atabaki vile vile alizaliwa mpaka mauti, na akifa katika ile hali ataingia jehanamu. Kuna kitu moja nafaa nifahamu na ufahamu pia. Hata ukazaliwa leo na ukakaa bila kufanya dhambi yoyote, uovu wowote wa aina yoyote ile, mpaka mwisho wako, usipotubu ile dhambi ya kuzaliwa nayo ambayo uliirithi kutoka kwa Adamu, bado unaingia jehanamu. Ya, hakuna uovu umefanya, hukufanya uzinzi, hukufanya uasherati, hukulewa pombe, lakini ile dhambi ambayo umezaliwa nayo, usipotubu hiyo dhambi, bado wewe ni mtu ambaye hauko sawa na Mungu. Kwa hivyo unafaa ujichunguze sana, uangalie njia zako na niangalie njia zangu. Nina uhusiano gani kati yangu na Mungu? Kuna mapatano gani kati yangu na Mungu? Je, nilifanya mapatano ama niko katika kusanyiko nikiwa bado natumikia shetani, natumikia dhambi? Kwa hivyo tuangalie njia zetu. Tuangalie njia zetu. Ayubu anasema mwanadamu asili yake ni ya upotovu, anakunywa dhambi kama jinsi ambavyo mwanadamu anakunywa maji. Na hiyo ndo asili yangu, nayo tumezaliwa hivyo. Na hatuwezi tukafanya chochote. Hauwezi ukafanya chochote. Ni neema na rehema za Kristo ambazo zinakusaidia. Mungu anakuweka ufike kiwango cha kupambanua, kujua jema na mbaya. Alafu kwa rehema Mungu anakupea toba. Anakupa na huzuni ya kiungu, utubu na ugeuke. Weke imani kwa Kristo uwe mahali salama. Maana pasipo Kristo mwanadamu ni bure. Pasipo Yesu Kristo mwanadamu ni bure. Tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 16 hadi 17. Maandiko yanasema, kama mtu akimwona ndugu yake akitenda dhambi isiyo ya mauti, kama mtu akimwona ndugu yake akitenda dhambi isiyo ya mauti, inampasa haombe naye, inampasa haombe naye Mungu atampa uzima mtu huyo. Ninamaanisha wale ambao dhambi yao si ya mauti. Iko dhambi ya mauti. Sisemi kwamba utaomba kwa ajili ya hiyo. Jambo lolote lisilo la haki ni dhambi, lakini iko dhambi isiyo ya mauti. Ya, Yohana anafafanua hili jambo vizuri zaidi. Yohana anasema ukimwona ndugu yako akifanya dhambi isiyo ya mauti, unastahili umuombee ili Mungu ampe uzima yule mtu. Unastahili umuombee. Ukiona mtu anafanya dhambi ambayo si ya mauti, unastahili umuombee. Alafu Yohana anazidi kusonga mbele, anasema asemi tu hiyo dhambi ambayo si ya mauti. Maana kwa nini? Lolote lisilo haki ni dhambi mbele za Mungu. Kwa hivyo unafaa ujue kuna dhambi ya mauti, na dhambi ya mauti ni dhambi ya makusudi. Dhambi ambayo ninaifanya nikijua kwamba hichi ambacho ninafanya ni chukizo mbele za Mungu. Unachukua mume wa mtu, unajua vizuri huyu ni mume wa mtu, unaipanga vizuri katika moyo wako na unatoka nao unaenda kufanya zinaa na yeye. Hiyo ni dhambi ya mauti, ni dhambi ambayo umeikusudia ndani ya moyo wako. Pombe haiwezi kufuata mwanadamu kwa nyumba.
Lakini unakusudia ndani ya moyo wangu, leo lazima niende nikakunywe pombe chupa mbili, lazima niende nikalale na makahaba. Hiyo unaipanga ndani ya moyo, hiyo ni dhambi ya mauti, na ni dhambi ambayo Daudi aliomba Mungu amwepushe nayo. Kwa nini? Maana Daudi anajua ile ni dhambi, ukifa pasipo kufikia toba ya kweli inakuingiza jehanamu direct, mahali ambapo hapana toba. Ukiingia jehanamu hakuna neema, jehanamu hakuna rehema, jehanamu ni kuingia na kuchomeka. Na jehanamu ina lango la kuingia, hakuna lango la kutokea. Jehanamu ukiingia ni kuchomeka usiku na mchana pasipo pumziko. Kwa hivyo Yohana anatufundisha nini? Yohana anatufundisha tujue kwamba kuna dhambi ya mauti na dhambi isiyo ya mauti. Na hatuambii tusiombe kwa ajili ya hiyo ambayo si ya mauti. Chochote ambacho si haki ni dhambi mbele za Mungu. Na maandiko yanatuambia tunastahili tuombe. Tunastahili tuombe rehema. Omba rehema kwa chochote ambacho umekuwa ukifanya ambacho ni chukizo mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mpendo, siku ya hukumu hakutakuwa na rehema. Kipindi cha rehema ni wakati huo ambao unauharibu katika simu yako mchana mzima. Wakati unashinda katika TikTok kutoka asubuhi mpaka jioni, uko YouTube, uko katika simu yako unatazama vitu za kinafiki. Huo ndo wakati ambao ni wakati wa rehema ambao unafaa uende mbele za Mungu, uombe Mungu akupe rehema, airehemu nafsi yako. Maana kuwa na ushirika na kanisa na huna ushirika na Yesu Kristo ni ubatili. Ni ubatili. Ni mara ngapi unasoma Biblia ukiwa nyumbani kwako? Ni mara ngapi unaomba ukiwa nyumbani kwako? Kuna watu akiomba asubuhi ni mpaka jioni. Neno akilisoma hapa Jumapili mpaka tena Jumapili aje kusikia tena mbele za mtumishi. Huo sio ushirika na Kristo. Kama hiyo ndo desturi yako mpendwa, huo sio ushirika na Yesu Kristo. Acha nikwambie tu ukweli. Acha tu nikwambie ukweli. Kama ni desturi yako kutokusoma Biblia, chunguza chenye unakiita wokovu ndani yako, kichunguze sana. Paulo aliambia kanisa la Korintho, jichunguzeni muone kama mko katika imani. Na mimi nakwambia jichunguze mpendwa. Usije ukawa tu uko katika dhambi pasipo wewe kujua. Na shetani ni mdanganyifu. Kitabu cha Yeremia 17, maandiko yanatuambia moyo ni mdanganyifu kupita vyote. Moyo wako utakudanganya ukuonyeshe uko sawa, lakini hauko sawa. Wakati hauna ushirika na Mungu na Kristo, hauko sawa. Hauko sawa. Angalia njia zako mpendwa. Yeyote ambaye hana ushirika na Kristo, huyo ni mwana wa Ibilisi, hata kama ako katika kusanyiko. Hata kama uko ndani ya kusanyiko ambalo linahubiri ukweli na hauna ushirika na Yesu Kristo, wewe ni mwana wa Ibilisi na unahitaji upambanue. Unahitaji upambanue mpendwa. Mungu hataki mtu yeyote afe kutoka kwa ile kusanyiko na aingie jehanamu. Maana anasema afurahishwi na kifo cha mtu mwovu. Jichunguze. Chunguza maisha yako. Jichunguze mpendwa. Iko dhambi ya mauti, Yohana anatuambia hivyo. Na iko dhambi ambayo si ya mauti. Dhambi ya mauti ni dhambi ambayo unaifanya kwa kukusudia. Unajua hili si jema na unalifanya hivyo hivyo. Biblia inakukusudia vyema. Roho Mtakatifu wa Kristo anakukusudia vyema. Ile ambalo unataka kulifanya halistahili. Unasema nitafanya na niende nikatubu. Hiyo unadhihaki damu ya Yesu Kristo mpendwa. Unadhihaki damu ya Yesu Kristo. Mungu ni mtakatifu na hana ushirika na dhambi. Mbingu ni takatifu na kitu kichafu kama hakiwezi kikaingia mahali pale. Yesu hawezi akaandaa makao matakatifu kwa ajili ya watakatifu alafu vitu najis zipate kuingia mahali pale, haiwezekani ndugu. Ni Morris na wewe tupambanue tupate toba wakati tunaishi. Angalia kitabu cha Zaburi 19. Mti ukikosa maji huwa unakauka. Mti ukikosa maji huwa unakauka. Hivyo hivyo mwanadamu akikosa ushirika na Yesu Kristo, huyo sio Mkristo tena. Ni nini kinasababisha uitwe Mkristo?
Ni ushirika wako na Yesu Kristo. Ndio maana unaitwa Mkristo. Kwa hivyo inamaanisha kama huna ushirika na Yesu Kristo, wewe ni Mkristo wa uongo. 19:13 Psalms. Huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi anaambia Mungu, mlinde mtumishi wako na dhambi za makusudi. Mlinde mtumishi wako na dhambi za makusudi, nazo zisinitawale. Ndipo nitakapokuwa sina lawama wala sitakuwa na hatia ya kosa kubwa. Huyo ni Daudi. Daudi ambaye aliuelewa moyo wa Mungu, Yehova, aliuelewa moyo wake. Daudi alielewa ukienda kinyume na neno la Mungu, dawa ni kushuka, kuvunjika na kupondeka na kuomba rehema. Je, mimi na wewe tukitambua makosa tunafanya kama Daudi? Mimi na wewe tukitambua makosa tunafanya kama Daudi? Huenda ikawa hatufanyi kama Daudi. Daudi anaomba Mungu, anaambia Mungu, niepushe na dhambi ya makusudi. Niepushe, mlinde mtumishi wako, mlinde mtumishi wako na dhambi za makusudi. Kwa nini Daudi anaomba Mungu amlinde na dhambi za makusudi? Maana anajua dhambi ya makusudi, akifa pasipo kupata toba. Ya umefanya dhambi ya makusudi na ulikuwa umepanga nitatubu jioni, alafu upate tu accident ufe katika ile hali. Hata kama ulikuwa mtumishi, unaingia jehanamu ndugu yangu. Unaingia jehanamu. Kwa nini? Mungu anachukia dhambi ya kufanya kwa kukusudia. Maana unadhihaki neno lake ambalo ni takatifu na yeye ni mtakatifu. Maandiko yanasema neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu ni Mungu anazungumza. Na unaonaje nitembee katika dhambi ya makusudi kila siku? Kila siku naambiwa soma neno, sitaki. Soma neno, sitaki. Soma neno, sitaki. Wapendwa, mngekuwa mnasoma maandiko. Mngekuwa mnasoma maandiko ili kusanyiko lingekuwa limejaa wainjilisti. Na huo tu ndio ukweli. Huu mtaa wa Kisimani umejaa ulevi. Na neno linastahili lihubiriwe huu mtaa wote huu. Lakini ni kina nani watahubiri? Ni kina nani atahubiri? Zile nafsi zinataka zikombolewe kupitia mimi na wewe. Lakini hatutaki kusoma neno la Mungu. Neno lijae katika mioyo yetu. Mungu hawezi akakutumia wakati hauna ushirika na yeye. Ili Mungu akutumie, lazima utengeneze uhusiano wako na yeye, ili Roho Mtakatifu wa Kristo ndani yako apate kukutumia. Lakini sisomi neno, siombi, mikutano ya katikati ya injili hauhudhurii, itakuwaje? Itakuwaje? Ukifanya yote, nataka ukumbuke Waebrania 9:27. Ipo siku kila nafsi itaoja mauti, na baada ya kuoja mauti kuna hukumu. Acha huu ujumbe usingi katika moyo wako. Kama umekuwa ukikaa maisha uwepesi, kama umekuwa ukikaa maisha ya vuguvugu, maisha ya kutumikia shetani ndani ya kusanyiko la watakatifu. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5:18. Maandiko yanasema kwamba tunajua ya kuwa yeye aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Yeye aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hawezi kumdhuru. Maandiko yanasema namna gani? Yule ambaye amepata toba ya kweli na akasulubiwa pamoja na Yesu Kristo, akafa pamoja na Yesu Kristo, akazikwa naye na wakafufuka pamoja kwa njia ya imani ndani ya moyo wake, na ikajengeka imani ya kweli.
Yule mtu hawezi akakaa maisha ya dhambi. Kwa nini? Anakumbuka ni mahali gani Kristo alimtoa katika mauti. Yule mtu atatembea katika njia za haki, akiheshimu neno la Mungu, akiheshimu Kristo ndani yake kupitia Roho Mtakatifu. Yule mtu ambaye amezaliwa na Mungu, tunazaliwa na Mungu kwa njia gani? Kupitia mauti ya Yesu Kristo. Waraka wa kwanza wa Petro inasema hivyo, kupitia mauti ya Yesu Kristo tunazaliwa mara ya pili, kupitia kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo. Hiyo mauti ndio uzima kwangu na kwako mpendwa. Mauti ya Kristo ndio uzima kwa ulimwengu. Kwa hivyo mimi na wewe tunazaliwa mara ya pili kupitia mauti ya Kristo. Na tukizaliwa mara ya pili kupitia mauti ya Kristo, hatuwezi kutembea katika njia za dhambi. Kwa nini? Juzi tumekuwa na somo hapa na mtumishi. Mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, yanakuwa mapya kwenda mbele. Hakuna kurudi Misri. Lakini nikitazama naona bado watu wako Misri mahali hapa. Watu wanatumikia Farao. Watu hawajachoka na kufyatua matofali. Wapendwa, tuamkeni. Amka kutoka kwa usingizi wa dhambi ambao umelala. Amka. Amka. Wale ambao wamezaliwa na Mungu hawatendi dhambi, wanakaa maisha ya kujitakasa kila siku, wanakaa maisha ya haki. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:9 hapo nyuma. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 9. Inasema yeyote aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu akaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa na Mungu. Haleluya. Yes. Hili ndo tunajivunia, watakatifu ndani ya Kristo, ambao tunaishi kwa kutii neno la Mungu. Unajua kwamba umezaliwa na Mungu. Wewe sio yule Morris wa kitambo. Sasa tukikutana ukiniuliza, Morris, unakunywa pombe? Hapana. Unavuta bangi? Hapana. Niliacha. Kwa nini? Nilikutana na Kristo na Mungu kupitia Kristo akanikomboa. Maandiko yanasema wakati Yesu Kristo alikuwa msalabani akiupatanisha ulimwengu na Mungu, Mungu Baba alikuwa ndani ya Kristo akifanya ule upatanisho. Hivyo ndo waraka wa kwanza, waraka wa pili wa Korintho 5 inaeleza. Kwa hivyo niko ndani ya Mungu na Mungu ako ndani yangu, ananipa nguvu za kushinda majaribu na dhambi. Kwa hivyo kama unasema kwamba umezaliwa na Mungu na uko katika dhambi za mauti kila siku, unafaa ujue kuna shida. Unafaa ujue kuna shida. Na hiyo shida unafaa uitatue kabla hujaingia kwa mchanga. Wewe ni mavumbi, kabla hujarudi mavumbini, tatua hiyo shida. Tatua hiyo shida. Ukiona jambo moja unaambiwa wacha kufanya hili, wacha kufanya hili, wacha kufanya hili, na bado hilo jambo unalifanya kila siku na unaonywa kila siku, angalia sana, chunguza wokovu wako. Kitabu cha Mithali 29 mstari wa kwanza, maandiko yanasema kila mtu, maandiko yanasema mtu yeyote ambaye anaendelea kuwa na shingo ngumu baada ya maonyo mengi, yule mtu ataangamia ghafla, pasipo kufikia kweli, pasipo kupata dawa. Dawa yako ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye dawa ya ulimwengu. Ugonjwa wa dhambi ambao tumezaliwa nao, dawa ni Yesu Kristo. Na unafaa upambanue. Mungu analeta haya mafundisho ili upambanue, uelewe mahali gani nimekuwa na ulegevu. Upambanue na upate toba. Madhumuni ya haya mafundisho ni ili upate toba, usimame imara usimame imara katika imani kama kweli umeokolewa, na kama hujaokoka yakufikishe kwa imani. Haya mafundisho ndio madhumuni yake. Yesu alikutana na kijana mmoja katika kitabu cha Mathayo.
Kijana tajiri. Yule kijana akawa anataka kumfuata Yesu Kristo. Yesu akamwambia, enda uuze vyote ulivyo navyo alafu unifuate. Kabla hajafikia hapo, Yesu alimuuliza, unazijua amri? Akamwambia, nimezishika zote kutoka utotoni. Unaelewa? Aliambia Yesu, nimezishika zote kutoka utotoni, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, ikumbuke Sabato. Akamwambia hizo zote Bwana nimezishika. Yesu akamwambia, umebakisha kitu kimoja tu. Umebakisha kitu kimoja tu. Enda uuze vyote ulivyo navyo, uwagawie maskini, alafu njoo unifuate. Na huenda hata wewe hicho kitu kimoja tu ndo umebakisha. Angalia ni kitu gani kimoja ambacho umebakisha ili uwe na ushirika mkamilifu na Yesu Kristo. Huenda kuna kitu kimoja tu umebakisha. Kwa hivyo pambanua. Pambanua. Katika Zaburi 51 Daudi anasema, ninajua dhambi zangu na yatambua makosa yangu. Kwa hivyo angalia ni kitu gani umebakisha, hicho kimoja chenye kinakuzuia kuwa na ushirika na Yesu Kristo. Angalia ni kitu gani. Yule kijana tajiri moyo wake alikuwa ameuweka katika mali za ulimwengu. Hakutaka utajiri ambao ulikuwa ndani ya Yesu Kristo, ambao ni uzima wa milele. Kwa hivyo alishindwa. Alishindwa. Alishindwa kukamilisha hicho kitu kimoja ili afuate Yesu Kristo. Kwa hivyo tafadhali na kuomba kwa upendo wa Yesu Kristo, sina chuki na yoyote. Moyo wangu uko na chuki na dhambi peke yake. Moyo wangu uko na nafasi ya chuki dhidi ya dhambi, hauna nafasi ya chuki dhidi ya mwanadamu. Maandiko yanatuambia chukieni lililo ovu, chukieni lililo ovu. Usichukie mtu yoyote, chukia kile kiovu kiko ndani ya huyo mtu. Na ikiwezekana muhubirie neno ili kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu wa Kristo apate neema, akombolewe kutoka kwa hicho kiovu. Kwa hivyo mtu ambaye ako ndani ya Yesu Kristo huwa hatendi dhambi, maana uzao wa Mungu uko ndani yake. Katika kila njia zake anafanya tu haki. Anafanya tu haki. Kuna kitu wazungu wanaita integrity. Integrity ni kutenda lililo haki, hata kama uko peke yako kwa nyumba, hakuna mtu anakuona, unafanya lililo sawa. Hata kama uko peke yako, unafanya lililo sawa. Tuangalie waraka wa kwanza wa Petro 4. Na kama unatumia simu na sio neno unafuatilia, tafadhali weka simu chini. Huu ujumbe naomba kila mtu auelewe vizuri. Utakuwa baraka kwangu na kwako. Maandiko anasema waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wake ni wa samani, si wa 4, mstari wa 3. Haimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa rehema zake kuu ametuzaa sisi mara ya pili katika tumaini lenye uzima kupitia kwa kufufuka kwa Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Mungu kwa rehema zake kuu ametuzaa sisi mara ya pili kupitia mauti ya Kristo, kupitia kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, ndo mwanadamu anazaliwa mara ya pili. Kwa hivyo kama hili kweli limefanyika katika moyo wako, matunda ambayo unaonyesha kila siku yanafaa yawe ni matunda ya Kristo. Maana wakati mwanadamu anamwamini Yesu Kristo, Mungu huwa anachukua haki ya Kristo anavisha yule mwanadamu, ili kila lolote ambalo analitenda linakuwa la haki. Je, umezaliwa mara ya pili?
Kila mmoja anaelewa njia zake hapa. Ni wewe ujichunguze uone ni mahali gani ambapo si haki unafanya. Ni mahali gani ambapo umekuwa ukifanya unafiki ambao hupendezi Mungu. Pale msalabani, wakati Mungu alikuwa anakabiliana na dhambi ya mwanadamu, Mungu alisulubisha mwanadamu pamoja na Yesu Kristo. Na hiyo inafanyika kwa njia ya imani. Wale ambao tumekombolewa, tunaamini kwamba Kristo wakati aliangikwa pale juu ya mti, tuliangikwa pamoja naye. Miili yetu ya asili na dhambi zake zilisulubiwa pamoja na Kristo. Hizo dhambi zikasulubiwa pale msalabani. Na wakati Yesu alikata roho akafa, tulikufa pamoja naye na tukazikwa pamoja naye. Na wakati Yesu Kristo alifufuka, tunaamini kwamba tulifufuka pamoja na Kristo. Kwa hivyo dhambi na mimi na wewe inafaa iwe ilibaki pale Kalvari, na tuone maisha mapya ndani yako. Lakini kama unajiita Mkristo, hauna kiu ya kusoma neno la Mungu, hautendi lililo la haki, kila jambo kwako ni chukizo mbele za Mungu, unafaa ujue kwamba hauna Kristo ndani yako. Kitabu cha Warumi 6:6 kinaeleza hivi: utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja na Kristo pale msalabani, ili tupate kuwa vyombo vipya. Warumi 6:6 inasema, kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi. Ili tupate kuwa vyombo vipya vya Mungu na Yesu Kristo. Tulisulubiwa pamoja naye pale msalabani. Utu wangu wa kale, kupenda kuwa na kiu ya kunywa pombe, kuwa na tamaa ya wanawake ambao sio mke wangu, kupiga punyeto, kukaa maisha machafu ya ushoga, zote pale msalabani zilisulubiwa pale, ili nisiendelee kuwa mtumwa wa dhambi nikisema natumikia Mungu. Kwa hivyo kama unakiri kwamba umeokolewa na unatembea katika njia ambazo hazipendezi Mungu na imekuwa ni desturi yako. Desturi maana yake ni kitu ambacho unakifanya kuendelea na kuendelea. Unafaa ujue unatumikia shetani. Unafaa ujue ni mwana wa Ibilisi. Na wana wa Ibilisi huwa wanafanya matakwa ya baba yao ambaye ni shetani Ibilisi. Hawafanyi matakwa ya Mungu na mapenzi yake. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:8. 3. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8 samahani. Maandiko yanasema yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi amekuwa akitenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziangamize kazi za Ibilisi. Yeye atendaye dhambi, maandiko yanaweka kila kitu wazi. Ndio maana ninakwambia jichunguze, uko ndani ya Kristo ama uko katika ushirika na wanadamu ukitumikia shetani. Maana walio na ushirika na Yesu Kristo hawatendi dhambi. Na dhambi ambayo Yohana anazungumzia ni dhambi ya mauti, dhambi ya kuifanya kwa kukusudia. Ya unaweza jipata.
Umeteleza ukazungumza lenye halistahili, au kukusudia kuzungumza lile, ama ukafanya jambo na baadaye dhamira ikakulegelea, ikakuwa Roho Mtakatifu wa Kristo akakusudia kwamba ile ambalo ulitenda alistahili. Kama hutalitubu ile bado inabaki kuwa ni dhambi ya mauti, lakini kama ukiungama mbele za Mungu unapata rehema. Maandiko yanatuambia Kristo alidhihirishwa ili angamize kazi za Ibilisi. Na kama kweli ulipata toba ya kweli na ukahuzunika kwa ajili ya maisha machafu ambayo uliishi pale mwanzo, na kupitia hiyo huzuni ya kiungu na kupitia toba, hiyo toba ikakuleta mpaka ukafikia imani, dhambi haiwezi kawa ndani yako tena. Maana kama ulitubu na ukahuzunika na ukapokea imani na Roho Mtakatifu wa Kristo, dhambi haipo ndani yako tena. Ni Mungu anaishi ndani yako kupitia mwanawe ambaye ni Yesu Kristo. Na Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza. Kwa hivyo kama ninakiri kwamba namjua Yesu Kristo na ndani yangu ni giza imejaa matendo machafu ya makusudi, mimi ni mwana wa Ibilisi, nashuhudia uongo. Nashuhudia uongo. Ndio maana huwa sibabaishwi na mtu kusema kwamba Kristo ni Bwana mkombozi wa maisha yangu. Maana hata walevi wanakiri kwamba wanamjua Yesu Kristo. Hata walevi ukiwafuata kule kwa baa, ukimuuliza akifa anataka kwenda wapi, atakwambia mimi ni Mkristo, nikifa nataka niingie mbinguni. Na analewa pombe, analala na makahaba, anakaa maisha machafu. Hiyo ndo kila mtu anatamani kuingia mbinguni, lakini sio kila mtu anataka kukaa maisha ya utakaso hapa ulimwenguni. Yote ambaye anataka kuingia mbinguni lazima akae maisha ya haki. Lazima kwanza utubu, lazima uamini Yesu Kristo, na baada ya kuamini Yesu Kristo ukae maisha ya utakaso mpaka mwisho, ndo utaingia mbinguni. Pasipo hivyo nafaa nijiandae kuingia jehanamu pamoja na baba yangu ambaye ni Shetani, Ibilisi, ambaye anamtumikia nikiwa ndani ya kusanyiko. Wana wa Ibilisi kamwe hawawezi wakarithi ufalme wa Mungu. Kwa nini? Wana wa Ibilisi hawajazaliwa mara ya pili, hawana Roho Mtakatifu wa Kristo ndani yao, na Roho Mtakatifu wa Kristo ndiye anatufanya tuunganike na Mungu, maana Mungu ni Roho. Na ili niabudu Mungu katika roho, lazima niwe na Roho wa Kristo. Na ili niwe na Roho Mtakatifu wa Kristo, lazima nianzie wapi? Foundation ya wokovu ni toba na huzuni ya kiungu. Lazima nianzie hapo. Yes. Kuna mahali katika kitabu cha Yohana 6. Yesu alifundisha, akafundisha, akafundisha, akafundisha. Watu wakaanza kunung'unika, wakasema mafundisho haya ni magumu, ni nani atayafuata? Lakini njia ya kweli ya Mungu, njia ya kweli ya Mungu si nyepesi, inakujikana. Ndio maana Yesu aliambia watu vizuri, unataka kunifuata lazima ujikane, lazima ukatae mambo ambayo ni ya kupendeza ya ulimwengu. Lakini leo nataka nishinde kwa simu, TikTok, kutoka asubuhi mpaka jioni, na sitapata hata dakika 10 za kusoma neno la Mungu. Nitakuwa mnafiki mkubwa zaidi. Unakaa katika simu unaangalia movie masaa mawili, lakini ukishika Biblia dakika 5 umeanza kusinzia, unataka kulala. Hauna Roho Mtakatifu wa Kristo, rafiki yangu. Ukiwa na Roho Mtakatifu wa Kristo utakuwa na ile kiu ya kusoma neno la Mungu, ili Mungu azungumze na wewe kupitia neno lake. Ya Mungu anazungumza na wanadamu kupitia mambo mengi, lakini zaidi mahali ambapo Mungu ananena na watu sana ni kupitia neno lake. Wakati nasoma neno, Mungu anazungumza na mimi. Wakati naomba, nazungumza na Mungu. Nafaa nielewe hilo. Kwa hivyo Mungu anataka tufanye nini? Mungu anataka mwanadamu apambanue. Mungu anataka uamke. Amka rafiki yangu. Usiende jehanamu kwa sababu ulipenda ulimwengu. Tafadhali. Mungu anasema yeyote ambaye anaupenda ulimwengu, upendo wake hauwezi kuwa ndani yake. Yeah.
Hivyo ndo kitabu cha Yakobo 4:4 kinasema. Pia waraka wa kwanza wa Yohana 2:17, 15 hadi 17. Yeyote ambaye anapenda kukaa kwa TikTok masaa yote, kwa YouTube, hauna nafasi ya kusoma neno la Mungu. Sidhani kama kuna Mkristo ambaye anakaa kwa simu masaa mengi akiangalia mambo ya ubatili. Sidhani. Hakuna. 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 Tujichunguze. Tujichunguze. Leo makanisa ndio yamejaa wauaji wa watoto. Watu ambao wana afya mimba wamejaa makanisani na wanasema tunaenda mbinguni. Watu ambao wanatumia mipira ya kujamiana, wanaua nafsi, wanaua watoto wasio na hatia, wamejaa ndani ya makanisa na wote wanasema tunaenda mbinguni. Ni mbingu gani mimi na wewe tunaenda? Tukiwa ndani ya uchafu, tukiusikitisha na kuhuzunisha moyo wa Mungu, tunaenda mbingu gani? Yesu anasema ameandaa makao, lakini unafaa ujue kuna wenye wataingia katika yale makao na wenye hawataingia. Wana wa Ibilisi kamwe hawawezi wakarithi makao matakatifu Yesu Kristo ameandaa. Yesu hawezi akamwaga damu yake alafu udhihaki damu yake na uingie paradiso. Hiyo sahau. Hata ukikaa ndani ya kanisa miaka mingapi, acha tu ukweli ukae vyema katika moyo wako. Kama utapata toba upate toba, kama utapuuza endelea kupuuza. Yesu alisema wapuuzaji atawakata vipande vipande na awaweke mahali pamoja na wanafiki na watupe katika tanuru la moto, moto wa milele. Acha hofu ya Mungu ikukalie na inikalie pia. Acha hofu ya Mungu ikukalie na inikalie pia. Ya waraka wa kwanza wa Yohana 3:8, yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi amekuwa akitenda dhambi tangu mwanzo. Ukiona desturi yako ni dhambi, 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 unafaa ujue unatumikia shetani. Ile dhambi ya asili bado haijawahi ng'olewa kutoka ndani ya moyo wako. Ndio huwa naambia wanadamu, wokovu ni zaidi ya kukiri kwamba Yesu ni Bwana na Mkombozi. Wokovu ni zaidi ya hiyo. Maana walevi wanakiri, malaya wanakiri, wauaji wanakiri. Kama kuna jina linatumika vibaya zaidi ni jina la Yesu Kristo. Ndio maana Yesu Kristo kupitia ndugu yetu ambaye ni Yohana anatuambia zijaribuni roho. Hatuwezi kuishi na wewe na usomi neno na uniconvince uniambie wewe ni Mkristo. Haiwezekani. Hakuna, haiwezekani. Mkristo haishi hivyo. Mkristo ako na kiu ya kutenda haki. Mkristo ako na kiu ya kuzungumza na Mungu kupitia neno lake. Mkristo ako na kiu ya kufanya mapenzi ya Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari ni wa 10. Kwa jinsi hii tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu na pia watoto wa Ibilisi. Yeye asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Kuna watu wamejaza chuki ndani ya mioyo yao. Kuna watu mioyo yao haina msamaha. Watu ambao hawapendi ndugu zao. Fulani alikukosea ni sawa. Hata Paulo na Barnaba, Mtume Paulo na Barnaba walikosana. Maandiko yanasema palitokea ugomvi mkali. Palitokea ugomvi mkali.
Na hao ni mitume ambao Kristo anawatumia. Paulo mwenye anatuandikia nyaraka nyingi sana katika Agano Jipya. Karibia trikota ya Biblia Agano Jipya Paulo ameiandika, lakini maandiko yanakiri kwamba yeye na Barnaba, Barnaba mwenye alimshika Paulo mkono akampeleka kwa mitume wengine. Maandiko yanakiri kwamba walikosana kwa sababu ya kijana ambaye ni Marko. Palitokea ugomvi mkali, lakini waliendelea kuwekeana chuki ndani ya mioyo yao? Hapana. Ukisonga mbele unapata Paulo anaandika anasema, nitumanie Marko, ni wa msaada sana kwangu. Nitumanie huyo kijana Marko, ni wa msaada sana kwangu. Inamaanisha nini? Baada ya ule ugomvi wote walipata toba na wakasameana na wakasonga mbele na maisha na utumishi. Lakini wewe unakosana na mtu siku zima umekasirika, unakosana na mtu hauna msamaha. Rafiki yangu, maandiko anasema kuna kitu moja huwa inanifurahisha na maandiko. Kila kitu ambacho Mungu anataka mwanadamu ajue kiko ndani ya maandiko. Ni mwanadamu na moyo wake mgumu, hataki kujitiisha chini na kushuka na kunyenyekea. Roho Mtakatifu wa Kristo amfundishe. Ile siku utashuka na unyenyekee, Roho wa Kristo atakufundisha. Haya maandiko yatafunuliwa, utakuwa unafungua Biblia hivi unaiona kama yote. Lakini lazima ushuke na unyenyekee, Mungu azungumze na wewe. Mungu anasema asiyempenda ndugu yake, asiyempenda ndugu yake atokani na Mungu, ni mwana wa Ibilisi. Mtu ambaye analewa pombe, anakaa katika dhambi za makusudi, ni mwana wa Ibilisi. Mtu ambaye ni desturi yake kutembea katika njia ambazo si za haki, unafaa ujue ni mwana wa Ibilisi, na unafaa urudi kwa Mungu. Na njia ni moja, toba. Neno ambalo ni chukizo sana katika ulimwengu wa leo. Sasa hivi ukisimama tu pale hivi, hapa hapa kwa hii gate hapa, usome tu Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Utaanza kusikia tu mawe ya maneno. Utasikia tu mawe ya maneno. Kwa nini? Unawaonyesha dhambi zao, na Yesu alichukua kwa sababu ya hiyo. Katika Yohana 7 Yesu anawauliza vizuri. Anawaambia mnanichukia kwa sababu ninawashuhudia kwamba matendo yenu ni maovu. Hauwezi ukashuhudia mwanadamu uovu wake na akupende unless awe amekusudiwa na Mungu kugeuka. Atakupenda, atakufuata ili azidi kusikia, ili tena unamwambia kizidi kuponda moyo wake, kizidi kugeuza roho yake kutoka kwa shetani aje kwa Mungu. Lakini kama anapenda ulimwengu na unamuonyesha dhambi zake, atakuchukia. Atakuchukia. Ukisema hapo waambie watu waache bangi, waache muguka, waache ulevi, waache pombe, utasikia maneno. Kwa nini? Shetani amefunga dhamira na akili zao wasione utukufu wa Yesu Kristo. Wana wa Ibilisi. Wana wa Mungu ni watu ambao wanatembea katika njia za haki. Wale ambao wanatembea katika haki, wakitambua makosa yao wanashuka kama Daudi. Hao ndio wana wa Mungu. Watu ambao wanakaa maisha ya kushuka, kushuka, kunyenyekea. Hao ni wana wa Mungu. Kwa hivyo pambanua rafiki yangu. Mungu anapenda wanadamu, lakini Mungu anachukia dhambi. Mungu anapenda wanadamu, na legelea hili. Mungu anapenda wanadamu, lakini Mungu anachukizwa na dhambi. Kwa nini? Dhambi ndo iliondoa urafiki kati ya mwanadamu na Mungu. Ingekuwa Mungu ana tatizo na dhambi, Adamu angefukuzwa Edeni baada ya kuasi. Wangeendelea kukaa, wangekula hadi matunda ya mti wa uzima wakaishi milele. Mpaka leo Adamu angekuwa. Lakini ili Mungu aonyeshe ni jinsi gani alivyo, aonyeshe ni jinsi gani asipo na ushirika na dhambi, alimuondoa Adamu. Umeasi, umekataa kutii sauti yangu, ukatii sauti ya baba yako ya shetani. Fuata shetani. Yes. Mungu hana ushirika na dhambi. Mungu hana ushirika na dhambi. Ni mwanadamu ajue hilo na akae maisha ya utakaso. Kwa hivyo angalia maisha yako, unatumikia shetani ama unatumikia Yesu Kristo?
Maana tukikombolewa tunafaa tuwe watumwa wa haki. Kama ulikuwa mwizi usiibe tena. Kama ulikuwa kahaba tusikupate Bombolulu vitandani tena. Kama ulikuwa mlevi tusikupate kwa baa tena. Kwa nini? Umekwisha kuwa kiumbe kipya. Tunafaa tuone matendo ya haki ya Kristo ndani yako. Unanielewa? Yes. Yes. Lakini jambo moja nimekuja kugundua na wanadamu, watu wengi, hata wengi wakati wanasikiliza neno la Mungu huwa waachilii mioyo yao ili Mungu atende kazi ndani ya mioyo yao. Huwa wamekunja mioyo yao, wamekunja mioyo yao, wameifanya migumu, neno la Mungu hata lisipenye. Na kama neno la Mungu haliwezi likapenya ndani ya moyo wako, haliwezi likazaa matunda ndani yako. Ili neno la Mungu lizae matunda ndani yako, lazima uliachilie liponde moyo wako. Kwa hivyo tafadhali, mimi ninawapenda. Sina chuki na mtu yeyote. Niko na chuki tu na dhambi na unafiki ambao wanadamu wanaishi ndani yake. Kwa hivyo kama ndani ya moyo wako umeweka chuki, pata toba tafadhali. Mtu ambaye anachukia mwenzake ni muuaji. Hivyo ndo Yesu anaweka katika neno lake. Katika Agano la Kale uuaji ilikuwa lazima uue, uchukue panga ukate, unyonge. Lakini katika Agano Jipya Yesu anaweka kila kitu wazi. Unachukia ndugu yako, wewe ni muuaji. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:14 na 15. Maandiko yanasema sisi tunajua ya kwamba tumepita mautini kuingia uzimani kwa sababu tunawapenda ndugu. Kila asiyempenda ndugu yake akaa mautini. Yeye amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mwajua ya kwamba muuaji hana uzima wa milele ndani yake. Yes. Yes. Tumepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa nini? Kwa sababu tunawapenda ndugu. Wakati mtu hajaokoka huwa ni mfu katika hali ya kiroho. Hivyo ndo kitabu cha Waefeso 2 mstari wa kwanza kinaweka. Wakati hauna Kristo ndani yako, huwa umekufa na kuoza katika dhambi, katika hali ya kiroho. Unaishi, unatembea ni sawa, lakini umekufa kwa Mungu. Na lazima ukutane na neno la kweli, neno livunje moyo wako, liondoe kiburi, liondoe jeuri, liondoe majivuno. Upate toba ya kweli ili Kristo apate kuishi ndani yako, upate kufufuliwa kutoka kwa umauti. Ndio maana maandiko mara nyingi yanasema tumetolewa kutoka mautini kuingia uzimani. Maana wakati hujakombolewa kutoka kwa dhambi, uko katika umauti wa dhambi. Kwa hivyo Mungu anataka uwe mtu wa kupambanua, kuwa mtu wa kuelewa. Mungu anasema mtu ambaye anamchukia ndugu yake ni muuaji. Kwa hivyo mtu anaweza akakukosea ni sawa, lakini msamahe, hata kama utaendelea na ule uhusiano na yeye, ule urafiki, lakini hakikisha hayuko ndani ya moyo wako kwa njia yoyote ambayo ni ya chuki. Hakikisha umemsamehe. Na uwe na moyo wa kusamehe haraka iwezekanavyo, maana huwezi pata msamaha kwa Mungu wakati hauna moyo wa kusamehe. Yohana 3. Yohana Mtakatifu. Wana wa Ibilisi kuna tabia moja wanapenda sana. 19 hadi 20. Yohana Mtakatifu 3:19 hadi 20. Wana wa Ibilisi wanapenda kujificha. Na ndio maana ukitokea ukiwaambia wanastahili watubu, huwa unasikia mawe ya maneno, unasikia maneno mengi sana. Kwa nini? Umeanza kufunua dhambi zao, umeanza kuwafunua nguo, umeanza kutaka waje kwa nuru, lakini wao wanataka giza. Wana wa Ibilisi hiyo huwa ndo maisha yao, na ni asili yao, asili ya baba yao ambaye ni Shetani Ibilisi. Maana wanakaa katika udanganyifu, maana Shetani alikuwa mwongo Tangu mwanzo inasema hii ndiyo hukumu, kwamba nuru imekuja ulimwenguni, nao watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao ni maovu. Kwa kuwa kila atendaye maovu huchukia nuru, wala haji kwenye nuru, ili matendo yake maovu yasifichuliwe. Hii ndo asili ya wana wa Ibilisi. Nilikwambia watu wote ni watu wa Mungu, nielewe vizuri sana. Nafsi zote na watu wote ni watu wa Mungu, lakini kuna wana wa shetani na kuna wana wa Mungu. Wana wa shetani ni watu ambao hawajazaliwa mara ya pili, wamezaliwa kwa mwili tu, venye tumezaliwa katika mwili, lakini hawajazaliwa mara ya pili kupitia ufufuo wa Yesu Kristo. Yaani hawana Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo, hawajamwamini Yesu Kristo. Hao ndio wana wa Ibilisi, watu ambao wamekataa neema. Maana Yesu ni neema, Yesu ni wokovu. Kwa hivyo wana wa Ibilisi wanapenda kujificha katika giza, na giza inatokana na shetani Ibilisi. Hawataki kuja kwa nuru, hawataki kuja kwa Kristo, hawataki kuja kwa mwangaza, hawataki dhambi zao zifunuliwe, wapate toba, wageuke, watoke kwa huo umauti na hiyo giza. Hawataki, wanataka wakae huko. Na hiyo huwa ni asili ya kila mtu ambaye ako ndani ya dhambi. Hata katika bustani la Edeni, baada ya Adamu kutambua kwamba ameanguka katika uovu, Mungu amekuja katika bustani, anamuita Adamu, Adamu uko wapi? Anamwambia nimejificha. Mbona Adamu anajificha? Kwa kuwa Adamu ametambua kwamba ule uhusiano wake na Mungu umekatishwa na yeye sasa yuko katika giza. Kwa hivyo Adamu anajificha, hataki aonekane na Mungu. Na hivyo ndio wenye dhambi hata leo wanaishi, wanajificha, hawataki kuja katika nuru, hawataki dhambi zao zitambuliwe, ama hawataki kuonyeshwa makosa yao wapate toba. Hapana, wanataka wakae katika giza. Kila mwenye dhambi hapendi kuja kwa nuru. Kila mwenye dhambi huwa hampendi Kristo, huwa anafurahia kukaa katika ile giza. Lakini yeyote ambaye anachukizwa na ile giza huwa anamtafuta Bwana wa mapambazuko ili nuru ipambazuke kwake. Angalia tu kitabu cha Mwanzo 3:9. 3:9 hadi 10 tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema, kitabu ni Mwanzo 3, kitabu ni Mwanzo 3, mstari ni wa 9 hadi wa 10. Maandiko yanasema, lakini Bwana Mungu akamwita Adamu, uko wapi? Adamu, uko wapi? Adamu, uko wapi? Ya, Mungu anakuita Lydia. Mungu anakuita Solo. Anakuuliza uko wapi? Umejificha wapi? Ni dhambi gani hiyo ambayo inasababisha ujifiche? Mungu anakutafuta. Adamu anajibu anasema, nilikusikia katika bustani nikaongopa kwa sababu nilikuwa uchi. Hivyo akajificha. Na hivi ndio kila mwanadamu huwa anafanya. Kila mwenye dhambi anafanya hivyo. Huwa anataka akae maisha ya kujificha. Hataki kuja kwa nuru. Lakini utajificha mpaka lini? Utajificha mpaka lini? Kuna andiko katika Biblia, ingawa sikumbuki liko katika, nadhani kama kitabu cha Mithali, nasema ukaidi wa mwanadamu utamwangamiza, utammaliza. Watu wengi mioyo yao ni mikaidi. Yaani moyo wa ukaidi inamaanisha hataki kukubaliana na lile neno la kweli. Na ndio maana unaona watu wengi wakija mahali ambapo neno la kweli linahubiriwa, haswa neno la toba, huwa wanakimbia. Wanataka mahali mtumishi tu anahubiri ujumbe wa hope, na anataka ujumbe wa kumpa hope wakati ako ndani ya dhambi. Kwa nini? Hataki dhambi yake iguzwe. Hataki dhambi yake iguzwe. Tuamkeni. Mungu anataka tupambanue. Mungu anataka tupambanue. Angalia kitabu ambacho ni Yohana 8:44. Yohana 8:44. Maandiko yanasomeka namna hii, tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Ninyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi. Ninyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi. Shetani ana watoto wake, wale ambao wanamtii, wanatii sauti yake, wale ambao hawataki kugeuka. Nanyi mnataka kutimiza matakwa ya baba yenu. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakushikana na kweli, maana hamna kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa maana yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Yeah. Shetani alikuwa mwongo, shetani alikuwa muuaji kutoka mwanzo. Katika bustani la Edeni, Mungu alimuumba Adamu katika hali ya kiroho zaidi, wakiwa na ushirika mmoja kabisa na Mungu. Lakini shetani akakuja kuangamiza ule ushirika, maana yeye ni muuaji na uuaji ulikuwa ndani yake, na akafanya Adamu na kizazi chote kutoka kwa Adamu mpaka kwetu kizaliwe katika hali ya dhambi. Na huo huo udanganyifu Ibilisi shetani anauendeleza leo, anauendeleza leo mpaka sasa hivi. Shetani anaendeleza huo udanganyifu, anazidi kudanganya nafsi ili watu wafe katika uvuguvugu wakiwa katika makanisa na waingie jehanamu. Shetani ni baba wa uongo na ana watoto wake ambao wanatii sauti yake, ambao wako ndani ya makanisa, wanalewa pombe, wanakaa maisha machafu, hawataki kukaa katika njia za haki, hawataki kutii neno la Mungu. Hanao mpaka leo. Na Mungu anataka watu kama hawa wageuke. Mungu anataka watu wageuke, na njia ni moja peke yake, watu watubu. Chochote ambacho Mungu anakuonyesha umekuwa ukikifanya ambacho ni chukizo mbele zake, Mungu anataka tu utubu. Utubu. Iwe ni dhambi ya mauti, si dhambi ya mauti, Mungu anataka upate toba ili usiendelee kuwa mwana wa Ibilisi. Na kama hujazaliwa mara ya pili, kaa katika neno na ulilie Mungu rehema. Naamini Mungu atakupa imani. Maana maandiko yanasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Kitabu cha Warumi kinasema hivyo. Imani chanzo chake ni kusikia na kusikia neno la Mungu. Naamini Mungu ambaye alinitoa katika uchafu mwingi na mkuu zaidi atakukomboa hata wewe. Atakukomboa hata wewe. Kitabu cha Warumi 10 mstari wa 17 maandiko yanasema basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake huwa ni kusikia na kusikia huja kwa kusikia nini? Neno la Kristo. Kwa hivyo wokovu ni ufunuo wa Yesu Kristo. Kristo ajifunue kwa mwanadamu kupitia neno lake, ama njia yoyote ambayo itampendeza Mungu mwanao ajifunue kwako, bora inaendana na maandiko. Ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 16 Matendo ya Mitume 16 mstari wake ni wa 30 ukiteremka, maandiko yanatuonyesha askari ambaye alikuwa ni jemedari. Hapa ni mahali Paulo na Sila walikuwa wamefungwa, wakawa wanaomba mpaka gereza inafunguka, minyororo ambayo walikuwa wamefungwa nayo. Yule jemedari baada ya Paulo kuwa katika maombi wakiwa na Sila, ya milango ya gereza ilijifungua na minyororo ambayo ilikuwa imewafunga baada ya kuwa katika maombi. Hiyo inatuonyesha kwamba maombi ni muhimu zaidi katika maisha ya mwanadamu. Maana kama hao wangekaa tu pale na waseme tu tuko sawa tu, hawaombi, hawasomi neno, hawaimbi, ile alingetokea. Lakini unafaa uone umuhimu wa maombi na ujue ya kwamba ili ukutane na Kristo lazima utubu, ugeuke kutoka kwa hizo dhambi na ukae katika msingi wa neno. Na Mungu anakupa imani kupitia neno lake, maana imani huja kwa kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia na kusikia neno la Mungu. Huyu jemedari ukiangalia mstari wa 30, 16 Matendo 30, andiko anasema kisha akawaleta nje akisema. Yule jemedari, yule askari alileta Paulo na Sila nje akisema namna gani? Bwana zangu, nifanye nini nipate kuokoka? 31 Paulo na Sila wanamjibu akamwambia, mwamini Bwana Yesu Kristo nawe utaokoka pamoja na watu wa nyumbani mwako. 32 wakamwambia neno la Bwana. Huyu mtu, huyu jemedari aliambiwa neno. Kwa nini Bwana anaambiwa neno? Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo. Huyu jemedari aliambiwa neno. Aliambiwa neno la Kristo. Wakamwambia neno la Bwana yeye pamoja na wote waliokuwa nyumbani mwake. 33 wakati ule ule yule mkuu wa gereza akawachukua akawaosha majeraha yao, kisha akabatizwa yeye pamoja na wote waliokuwa nyumbani mwake bila kuchelewa. Bila kuchelewa. Baada ya jemedari kuambiwa neno, maana kitu ya kwanza alitambua makosa yake kwamba ni kuweka Paulo na Sila pale mahali. Aliona makosa yake na akatambua kwamba sitaendelea kukaa katika haya maisha ya kutumikishwa na wakubwa wangu kudhulumu watu pasipo makosa. Maana Paulo alikuwa amewekwa mahali pale pasipo makosa yote, ni kusingiziwa. Kwa hivyo kitu cha kwanza alipata toba na akawa na ile kiu ya nifanye nini nitoke katika hii hali? Nifanye nini nitoke katika hii hali? Inamaanisha huyu mtu alikuwa na msukumo, alikuwa na kuhuzunika. Akaambiwa umwamini Yesu Kristo, na akaambiwa neno. Akaambiwa neno la Kristo. Maana imani chanzo chake ni kusikia. Na wewe pia sasa unasikia. Na umekuwa ukisikia. Solo, unaelewa? Yeah. Akabatizwa baada ya kupokea imani pamoja na wote waliokuwa nyumbani mwake bila kuchelewa. Akawapandisha nyumbani mwake, akawaandalia chakula yeye pamoja na nyumba yake yote, wakafurahi sana kwa kuwa sasa walikuwa wamemwamini Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wokovu huwa ni mtamu sana. Wokovu huwa ni mtamu sana. Kwa hivyo angalia ni mahali gani ambapo umekuwa hauendi sawa na neno la Mungu, upate toba na ugeuke. Acha tuamini, tuombe. Alafu Mungu alibariki hilo neno. Ee Bwana Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni kwako. Bwana nasema asante kwa ajili ya neno lako. Umetuonyesha Bwana ni watu gani ambao ni wana wa Ibilisi na ni watu gani ambao ni wana wako. Umetuonyesha pia dhambi ya mauti na pia dhambi ambayo si ya mauti, na ukatufundisha kwamba tunastahili kuomba kwa ajili ya zote. Mungu ndo kazidi kuzungumza nasi, ndo kazidi kujitukuza, kwa kuwa ni Mungu mwema, ni Mungu mwaminifu. Ndo ukakomboe nafsi, ndo kazidi kuonyesha watu uovu wao, ndo kazidi kuwatangazia dhambi zao na uzidi kuwapa toba.
Wale ambao wanahitaji imani ukawape imani Bwana. Wale ambao wako ndani ya Kristo zidi kuwasaidia Bwana, wazidi kusimama imara Bwana, pasipo kutingishika Bwana. Mungu enda ukawe nasi hadi mwisho Bwana. Ni katika jina takatifu, jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini.